Mi Mungu amenitendea tarehe 4 mwezi wa 4.
Ndio.
Toka nilipopata msiba wa mama yangu, sikuwa sawa.
Ndio.
Ilifika mahali kuna roho ikaniambia nianze kunywa pombe. Alafu nikikutana na mwanamume nikauwe.
Ndio.
Kama walivyomuua mamangu. Inaniambia ua mpaka mwisho, yani mpaka siku akikukuta huo umeshaua wa kutosha. Siku moja natoka Mbezi pale nikakutana na kaka amelala chini, nikataka kuchukua tofali nimuue. Simjui, amelala tu chini.
Maumivu.
Nikasema uende kawa huyu ndo aliyemuua mamangu.
Maumivu. Ndio.
Nikateseka na hiyo hali. Nimekunywa dawa za magonjwa ya akili Ili ikae sawa.
ili akili ikae sawa.
Nikakutana na Profesa Jafet, akaniambia wewe unahitaji kutuliza hicho kichwa. Kunywa dawa alafu uje tuwe tunaongea.
Ndio.
Nimekunywa dawa nikamwambia Mungu sasa imetosha.
Ndio.
Ilipofika tarehe 4 nikasikia kitu kinaniambia kwamba mbingu imefunguka.
Ndio.
Nikasikia kuachilia, nikasikia amani, nikasikia furaha, maana nilikuwa sitaki hata kuona picha za mamangu. Sitaki kuona chochote wala kusikia chochote hata jina lake. Maana nikisikia nazidi kuumia. Kuanzia siku nikasikia amani, nikawa naziangalia, nazitafuta, nazitizama mpaka leo hivi nilivyo, sijanywa tena dawa, namshukuru Mungu.
Nasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo.
Yes.
Ni kiwango ambacho mtu anakuwa amelala, anamuinukia mwingine anamchinja. Ni siri iko kwenye moyo. Maumivu makali yako kwenye moyo. Moyo ukitunza maumivu ni hatari kwenye maisha yako. Na unaweza ukawa unacheka, unaweza ukawa unaangalia watu, ukawa unakutana na watu, lakini kinachosemwa moyoni, kinachoongelewa moyoni, unaweza kuona kawaida. Lakini Eli yeye aliyepona, Eli yeye aliyepona. Na Roho Mtakatifu ananiambia wako wengine watatu wenye viwango vya moyo wa kuua. Wala usimshangae huyu, kuna wengine watatu hapa. Ni roho iko kwenye moyo. Yaani umekasirika mpaka unatamani niue, nikutana na mtu nimmalize. Roho Mtakatifu ananiambia kuna wengine watatu. Inua mikono yako.
Yes.
Wakati na mfungo huyu, kama uko hapa moyo umeumia kiwango hicho, kimbia hapa. Sio salama kwenye maisha yako. Sio salama kwenye maisha yako. Kimbia hapa. Niambia kuna watu watatu. Kuna watu watatu. Kimbia hapa. Rabakota yabakota yabayosea. Na kuamuru wewe uliye moyoni. Na kuamuru wewe uliye moyoni. Na kuamuru wewe. Wewe. Wewe kwa jina la Yesu.
Yes.
Wewe ufungae msamaha.
Yes.
Na kuamuru roho ya chuki. Na kuamuru roho ya chuki. Na amuru kwenye kifua chake. Niinulie mtu huyo. Inua mikono yako. Wewe unasikia nini?
Niliibiwa duka zima.
Ulikuwa unachukua mali kauli. Kwa jina la Yesu. Pepo mchafu toke. Toka. Toka mwachie. Toka mwachie. Toka. Nimetangaza kuinuliwa kwake. Nimetangaza kuinuliwa kwake.
Yes.
Nimetangaza kuinuliwa kwake. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kuanzia leo uanze upya maisha yako. Na Mungu akujaze haja ya moyo wako. Katika jina la Yesu. Mungu aliye hai. Nimeamuru moyo huu. Nimeamuru moyo huu. Nimekuapisha kwa moto. Usiwe ndani ya mwili huu tena. Nimekuapisha kwa moto. Nimekuapisha, mwache. Nimekuapisha kwa moto. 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 Nguvu ya damu. Nguvu ya damu.
Yes.
Nguvu ya damu. Nguvu ya damu. Nguvu ya damu. Waliotoa sadaka. Ile sadaka inayotafuta kwenye ukoo, inayotafuta kuua, inayotafuta kuua, inayotafuta kuua, kwa jina la Yesu.
Yes.
Mauti naifunga.
Yes.
Mauti naifunga. Mauti naifunga.
Yes.
Mauti naifunga.
Ndio.
Kimbia mauti. Kuanzia leo mauti isiwe juu yako tena.
Yes.
Ondoka mauti. Ondoka mauti. Ondoka mauti. Ishikie moyo. Mauti. Mauti.
Mauti, mauti, mauti. Na kile chakula mlicholisha kwenye msiba, mkapanda uharibifu, mkapanda vita, hiyo vita ikome leo.
Yes.
Hiyo vita ikome. Toka tumboni, toka tumboni, toka, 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 toka tumboni mwake, toka, toka, toka.
Yes.
Lile agano la chakula, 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 lile agano la damu, lile agano la damu, lile agano la damu, lile agano la damu.
Yes.
Tapika kwa jina la Yesu. Toka, funguka, toka, toka, haraka, haraka.
Yes.
Achia moyo wake, achia nafsi yake, achia roho yake, achia moyo wake, achia moyo wake, achia moyo wake. Kifungo cha mauti, kifungo cha mauti, kifungo cha mauti, vunjika, toka kwa jina la Yesu.
Yes.
Na hesabu mara 7, umwachie. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kimbia, mwachie katika jina la Yesu.
Yes.
Mungu aliye hai, uwe huru na moyo wako uwe huru. Niwekee mkono, omba amani ya Bwana. Amani ya Bwana. Shandarabosika. Ewe moyo uliyejaa maumivu, uliyejaa maumivu, kila mzigo uliobebeshwa unaondoka, kila mzigo, mauti, kisasi, malipizi yako katika jina la Yesu. Napitisha damu ya Yesu kwa ndani ya moyo wako, naachilia damu ya Yesu ikapite kwenye kumbukumbu la moyo wako. Kila lililo baya ninalifuta lisikumbukwe tena ndani ya moyo wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Touch.